Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa saba wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa tarehe 27 Januari mwaka 1960 visiwani Zanzibar. Kwanza karibu, mimi ni Emmanuel na hili ni gari la historia. Hebu tuliabiri. Akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto wanne wa familia ya Suluhu Hassan na Mazinji Hassan. Samia ni miongoni mwa viongozi wanawake maarufu nchini Tanzania na barani Afrika. Alisoma katika shule za msingi na sekondari za Zanzibar, kisha akaenda katika vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi. Alikuwa na shahada ya sayansi ya jamii kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na alifanya kazi katika taasisi mbalimbali kabla ya kuingia katika siasa. Alianza kujitokeza kisiasa mwaka wa 2000 alipochaguliwa kuwa mbunge wa mkoa Mjini Magharibi, Zanzibar. Baadaye aliteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, na alifanya kazi katika wizara mbalimbali katika serikali za awamu ya tatu na ya nne. Mwaka wa 2015 alikubalika kuwa mgombea mwenza katika nafasi ya makamu wa rais akiwa na mgombea kutoka chama cha CCM pamoja na marehemu John Pombe Magufuli. Baada ya kifo cha Rais Magufuli mnamo Machi mwaka 2021, Samia alichukua nafasi ya rais kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Katika kipindi chake cha urais, Samia Suluhu ameonyesha kujitolea kwake katika masuala ya maendeleo, amani na ustawi wa nchi. Amejizatiti katika kuboresha sekta za elimu, afya, miundombinu na uchumi, huku pia akiwa na mpango wa kukuza na kutekeleza ushirikiano wa kimataifa. Samia ni mfano wa uongozi wa kike kwa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Ameendelea kutoa msukumo kwa wanawake wengi kuwa na nafasi kubwa katika siasa na uongozi wa taifa. Ni hayo tu kwa leo, kwa heri.